Yeah. Okay. Yes, tuko hapa uwanja Benjamin William Mkapa na tupo na watani wa jadi ambao hawa ni watani wa jadi kweli kweli kabisa. Eh bwana, kwaje?
Bwana safi kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kama kawaida, kama dawa, kama Yanga. Niambie mzee.
Good, mzee wa Simba inakuwaje?
Kama kawaida.
Fresh.
Niko vizuri.
Hii ni nini?
Hii maana yake ni sherehe ya harusi.
Leo ni ndoa ambayo inaenda kuvunjika katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Yep, maana jana nimepigiwa simu na Yanga wameniambia umekubali kuolewa na Simba.
Mwijaku anasema ukweli.
Kwa hiyo baada
Mpira leo tunaenda kumtembezea Mwijaku. Ni mpira mafuta, mpira P Didy, ila tuzoee.
Unamsikia?
Mpira mafuta, mpira P Didy.
Unamsikia?
Na wachague mapema. Adake Salim, adake Kamari, maana yule anaitwa Kamari.
Anaongea sana.
Na mimi labda niwaambie tu.
Wasubiri.
Wachague, tunataka tuwafunge 2, 3, 4 au 5 hizi hapa. Mimi sijai kuongopa. Nilitabiri mechi ya Simba dhidi ya Coast wanatoka sare na wakatoka sare. Mechi hii natabiri Young Africans anashinda goli 3. Naomba baada ya game nitafute.
Sasa
Mimi nishafanya mambo yangu. Hawa hawatutishi. Hawa sasa hivi hawatutishi uwanjani, hawatutishi nje, popote pale.
wewe sikiza.
Wao unitishi.
Hii game imeshaisha.
Wao wa kawaida mno.
Game imeisha ndugu zangu. Nisikize vizuri.
Imeisha wapi?
Hii game imeisha.
Imeisha wapi? Wapi?
Jana nimepigiwa simu.
Wapi? Na nani? Na nani?
Nimeambiwa kwamba Yanga amekubali kuolewa na Simba baada ya mateso ya muda mrefu ambayo nimeyapata na mtongoza anakatalia.
Nani? Nani? Nani?
Jana ameniambia njooni muoe. Unaona, angalia angalia angalia.
Hebu jiulize mwenyewe. Anatokoza mimi nimefunga mara 3 mfululizo.
Umeona? Umeona?
Huyu ana akili kweli?
Umeona? Umeona hii?
Huyu ana akili?
Umeona hii? Maana yake leo nakuja kumposa Yanga. Na ndugu nisikize vizuri. Yanga leo nisipomposa hapa taifa, mimi nasema hivi, ni hapa nisipomposa mimi nchi ama. Sawa?
Hata wewe ukiwa na akili timamu, Yanga anavaa hii.
Nchi ama. Angalia.
Hii. Kama umeniposa mimi kwa nini usilete njano au kijani?
Angalia. Angalia. Angalia.
Huu wa kawaida.
Angalia. Angalia hii. Umeona?
Wanajidanganya.
Nchi ama nisipomuoa Yanga leo, nchi ama nahamia kwa P Didy.
Wewe utahamia. Na mimi nawaambia hivi.
Sawa? Nahamia kwa P Didy.
Wewe utahama leo.
Ndugu zangu wanisamehe.
Ushazoea mambo ya P Didy.
Ndugu zangu wanisamehe bure.
Wewe ushazoea mambo ya P Didy.
Naenda kwa P Didy.
Wa kawaida.
Hawa kinitoa leo.
Huyu kashazoea.
Kipi ambacho kinachokupa jeuri mzee wa Simba kwamba kuamini kwamba leo yani kama isipotokea leo kushinda, leo nchi una
Cha kwanza Ateba amenihakikishia waloge walogavyo, yeye kuchezea nyavu ya Yanga ni kawaida yake. Amesema lazima ataichezea ile nyavu ya Yanga ile. Ateba huyo.
Sasa wamepita washambuliaji hatari. Meddie Kagere kucheza Simba misimu mitatu kafunga goli moja tu dhidi ya Yanga.
Kagere sio mshambuliaji kwanza.
Utataja huyu nani? Ateba, mchezaji wa kawaida mno, mchezaji ambaye angekuwa Yanga Africans ungetoa kwa mkopo.
Kagere sio mshambuliaji. Kagere sio mshambuliaji.
Ateba kwa mkopo anaenda Yanga Africans hachezi.
Ndugu yangu, amecheza mechi ngapi?
Wao wa kawaida ana goli 4 wapi?
Amecheza mechi 4, ana goli 4. Kila mechi nyavu.
Wapi?
Sawa?
Kwenye ligi ya goli ngapi?
Yule Kagere yule.
Kwenye ligi ya goli ngapi?
Kagere yule. Wewe hujui?
Kwenye ligi ya goli ngapi?
Wewe hujui?
Kagere kwenye mechi zake 3 alizocheza Simba za mwanzo ana goli 6. Ateba goli ngapi?
Kagere wewe hujui?
Ana goli ngapi kwenye ligi?
Au hujui? Au jeuri yako tu?
Mwambie.
Wewe ni babu lakini hujielewi.
Ana goli ngapi? Wa kawaida mno.
Wewe babu gani hujielewi?
Yaani wewe wa kawaida. Mimi leo nakujambisha leo.
Sasa ndugu yangu, naomba ili hapa, hii hapa shela na waandishi habari, tukimaliza mechi, nisikize vizuri.
Wewe nasema.
Tukimaliza mechi, ndugu zangu, tukimaliza mechi, wewe niangalie vizuri. Tukimaliza mechi, naomba msiondoke, munitafute pale katika jukwaa letu, sawa? Unioji tena, nisipomuoa Yanga naenda kwa P Didy.
Na mimi nakuomba hivi, baada ya game kuisha dakika 90, Yanga kashinda goli 3. Naomba muandae jeneza kuja kumfukia huyu bwana. Huyu bwana atakuwa ni marehemu. Yanga hii hapa sasa hivi, hata aje Madrid, aje Barcelona, Arsenal, anakaa kwenye Yanga hii hapa.
Nchi mzima wanafahamu.
Utawaambia hawa ambao wameshajiishia.
Ndugu yangu, hapo na Yanga anateseka.
Hawa kawaida.
Ngoja, Yanga anateseka sana, sawa?
Wa kawaida.
Nchi mzima inafahamu kwamba leo Yanga anakufa, ila hawajui anakufa kwa goli ngapi. Nchi nzima inafahamu.
Sasa kaanza kushabikia mpira juzi.
Juzi ipi?
Simba anakufa goli 5, mvua inanyesha kama hivi.
Wewe nimekwambia hivi.
Amwambii kwa nini? Nyiwe ni habari mbona mnakuwa kama hamnazo?
Goli 5 hizi zilipendwa.
Mwambieni Simba anakufa goli 5, mvua inanyesha ya mawe.
Sawa. Wewe babu mdogo, babu mdogo.
na leo imepiga, na leo imepiga.
Sijui umenielewa? Na leo imepiga kweli kweli. Mimi nimwambie hivi ndugu yangu, kama una akili timamu, rudi nyumbani kwako.
Tafuteni. Tafuteni.
Nenda katafuta kitanda, tafuta shuka, lala. Leo unaungua. Mimi nawaambia.
Sasa wewe umesema na mimi naambia ni habari sawa. Haya yote aliongea ametapika. Baada ya mechi kumalizika nitafute. Baada ya mechi kumaliza anitafute. Na asiponitafuta namtafuta mimi.
Ngoja nikwambie. Baada ya game hii nitafute brother. Nitakupa shilingi 100,000 kama Simba atanifunga mimi.
Kimoja.
Umeelewa?
Kama sipokupa 100,000, naomba Mwenyezi Mungu popote nitakapokutwa mimi na gari na bajaji pikipiki nigongwe nife.
100,000.
Simba nakufa leo.
100,000. Ndugu yangu, ndugu zangu, media inaitwa ni Kolila. Kolila Media. Mimi nasema naitwa Mazoea. Naitwa Mazoea, mwana Simba lia lia. Baada ya mechi kumalizika, akinifunga huyu ng'ombe huyu, akinifunga huyu ng'ombe sawa. Njooni mchukue shilingi 300,000 na mchukue, chukua namba yangu, chukua namba yangu, chukua namba yangu.
Blaza, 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 blaza.
Chukua namba yangu.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Chukua namba yangu.
Mama ni mtu mwenye akili timamu.
Chukua namba yangu.
Mama ni mtu ambaye ana maono. Mama leo hii amesema wananchi chapisheni mabango haya hapa.
Ndio.
Wewe unafikia hapendi furaha.
Anapenda.
Kama tungekuwa leo tunakufa, asingesema tuchapishe hivi. Na ndio maana unaona mabango haya.
Anawafariji.
Haya hapa.
Mama ni muungwana.
Mama kasema tuweke. Mama muungano wapi?
Ndugu yangu, mama ni muungwana.
Ana maono, kashajua Simba anakufa.
Na umesikia? Ah, umesikia?
Ondoka bwana.
Ngoja, asi ngoja.
Anakufa Simba.
Umesikia? Asili ya mama. Mama ni muungwana, mama ni mkarimu, mama analea familia yote, iwe mwizi, iwe sio mwizi. Yanga ni wezi. Amejua leo Yanga anakufa. Na ndio maana mwalete haya mabango, anawafariji. Ila mama leo anajua kwamba Yanga anakufa. Sasa yeye mheshimiwa rais katika nchi hii atafanyaje sasa? Hawezi kuwabeza. Amefanya hivyo kwa sababu ya msingi kwamba anajua ndugu zake hawafariji. Nawahakikishia baada ya mechi kumalizika, mimi Yanga namuoa, na nisipomuoa ili shela ili naenda kufanya kwa P Didy Marekani.
Onesha shela lako kabisa katika hii ndio shela ambayo ataenda kuvishwa Yanga pale ambapo atapokufa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Ili hapa. Shela ili hapa. Umeona shela ili hapa. Ili shela hili, ili shela ili hapa. Yanga ili hapa. Umeona shela hili? Ili Yanga asipokufa basi shela hili naenda kuvaa mimi kwa P Didy Marekani. Familia yangu, ndugu zangu watanisamehe. Maamuzi nayafanya maamuzi yangu mimi mwenyewe binafsi. Ila Yanga najua naenda kumuoa na mimi kweli kuolewa na mimi mwana Simba Sports Club. Baada ya mechi kumalizika nitafute. Una 300,000 yako. Sawa. Una shilingi ngapi? 300,000. Chukua namba kabisa simu, siongee utani mimi.
Sawa, nitachukua namba. Na hizi ni tambo kutoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Pino Ramsey Jamaica, tuko hapa leo toka asubuhi tumeweka kambi na kukuhakikisha kile ambacho kinachoendelea hapa. Hii timu ambayo tunakuja nayo hapa Shalatu K Digital tuko nao hapa kabisa, Kolila Media, sisi ndio tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kinachoendelea hapa uwanja Benjamin William Mkapa, na dakika si punde tutaenda katika uwanja na kukuonesha mubashara kabisa mechi ambavyo itakuwa inaendelea kabisa. Sisi hapa tupo nje, lakini tunabwaga kurudi kwenu huko studio.